Sababu kuna community kubwa sana kwenye Ethereum.
So by any chance, do you see any country from now on pegging their money into Bitcoin kama ambavyo wamepeg kwenye dola?
Yeah, I was reading a certain article kuhusu masuala ya ETF.
Yeah.
Baada ya kuongea kuhusu maana ilikuwa ni mfano kuhusu hizi nchi ambazo zimekuwa frontier, Central Africa na South Africa.
Kama El Salvador, yeah.
Yeah, wao kufanya vile because they did that not knowing this will happen. Unajua mara kwanza ilikuwa ni kama speculative kwamba hii asset, of course it's a good asset, lakini we are not so sure if it will work the way we think. Lakini sasa hizi kwa hatua inakokwenda sasa hizi, it will be a crucial thing, and I believe we will see some countries in this year wanaingia kutumia Bitcoin as a legal tender.
Yeah. Kama nani Nigeria pia wameruhusu saizi.
Yeah, yani trend ya kutumia CBDCs na Bitcoin as legal tender itaongezeka kwa sababu tayari tushapata approval kwamba Bitcoin inaweza ikawa ni asset ambayo ipo in terms of shares. Kwa
Na basically I think obstacle kubwa kwenye cryptocurrency ilikuwa ni Marekani, SEC, Security Exchange ya Marekani.
yeah, kwa sababu wao ndo,
Sasa hakuna kesi ambayo imeenda sehemu nyingine ambazo zina viral kama hizo. Kwa hiyo I think this might be a, I think hata video tuliyopita tulisema kwamba hata ukienda kwenye article niliyoiandika kuhusu hi-fi, I think hii hi-fi yani kuweza kublend web 2 na web 3, ukiziblend pamoja nadhani inakuwa ni solution ya hizi vita ambazo zinatoka kila siku, sijui SEC against Ripple, SEC against sijui nini.
yeah. Centralization, yeah.
Yani I think inaweza ikaja ikablend ikapunguza hizi kesi kwa sababu tayari solution ya ile compliance ambayo inahitajika na serikali especially ya Marekani inakuwa imeshapatikana. So we are looking forward maybe with this how things are happening, tunaweza tukashangaa Bitcoin anakuwa competitor wa gold kwenye kuwa backup ya economy ya nchi tofauti tofauti.
Yeah. Yani I'm very sure hii itatokea kwenye nchi nyingi sana. Yani mimi kitu kimoja, unajua people are looking to create value, si ndio?
Yeah, definitely.
Yeah, alafu kama kuna kitu ambacho unajua gold inafanya vizuri sana kwa sababu iko scarce. Lakini tunajua something which is hyper scarce than Bitcoin sijai kiona hicho kitu.
Yeah, of course.
Kwa sababu ukiangalia demand yake inakuwa ni kubwa and it's going to be bigger with the reduction ya influx yake kwenye market. Kwa hiyo I'm very sure kwamba tutafika kipindi ambacho tutakuja kuona kwamba ni namna gani Bitcoin inaweza kaenda high na ikasupport uchumi wa nchi nyingi sana. So this will happen, and the way au the path ya hicho kitu kutokea hata tutaweza kuiona wazi.
So basically with how things are pia
Yeah.
tunavyoona BlackRock na makampuni mengine yanajiinject huko na hype inazidi kuwa kubwa. What is your take on the price of the cryptos as we are going at the end of this conversation?
Yeah, kuna kipindi ulikuwa unaongelea kuhusu namna gani prices altcoins nyingine huwa zinafuatana na price ya Bitcoin, kwa sababu ulisema kwamba it's known and it's clear kwamba Bitcoin hata projects nyingine za cryptocurrencies pia zina backup ya Bitcoin, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana huwa tunaona hata kama ilivyotokea market jana usiku ikipanda zote zina appreciate vile vile except for stable coins.
Yeah.
Kwa hiyo ninavyoona mimi ni wazi kwamba watu wengi ambao watanunua Bitcoin watapelekea market nzima ya cryptocurrencies kupanda sana. So I believe those people who are doing the great job of holding cryptocurrencies, of staking cryptocurrencies, I believe watakuja kuona mwaka wa mafanikio ya Bitcoin makubwa sana. Nakumbuka watu walikuwa wanaongea 2020 kwenye halving iliyopita kwamba that was the massive year of halving, kwa sababu imetoka toka dola ngapi ilitoka? Ilitoka dola 8,000, si ndio? Mpaka 69,000. Almost elfu sabini.
By the way, I think hata mimi niliandika article kwenye Facebook yangu, niliandika 2023, 2024 na 2025. I'm expecting the bullish to be bullish years for crypto.
Yeah.
Na watu wengi sana walikuwa wanasema crypto industry imekuwa tarnished and all that kwa sababu ya events za 2022, lakini I think it was a necessary evil. Yani ilikuwa ni kitu ambacho lazima kitokee ili clean up industry kuelekea kwenye sustainable products ambazo au projects ambazo zitafanya watu wa invest. Lakini kwa sababu naamini baada ya hapa watu wataweza kujump in kuwa pioneers kwenye project tofauti tofauti ambazo zina run kwenye ulimwengu wetu wa sarafu digitali. So I believe there are so many things, na mimi nilishatabiri kwamba I believe Bitcoin inaenda beyond dola 100,000. Yani lazima iende mimi kwa utabiri wangu dola laki moja plus.
Yeah, hiyo mimi naweza nikaipatia backup 100%.
Hey, Ethereum 10,000 plus.
Lazima itafika.
So the rest nadhani kwenye Dienacademy kwetu tuliandika baadhi ya predictions zetu, lakini kwa Bitcoin sisi tulishatabiri itaenda beyond dola 100,000. So
Ila mwaka huu I'm very sure kama tuliona ile toka 8,000 mpaka elfu sitini na ngapi tukaona ni kubwa. That's a small thing. Hivi imagine kipindi kile ilikuwa ni demand tu ambayo ilipeleka kile kiasi kaenda.
Yeah, demand. Yes, it was just a demand.
Sasa imagine now having an ETF na kuruhusu, kwa sababu what happens here ni kwamba driving the price up of Bitcoin itakuwa ni kwa sababu ya nini? Ya demand ya Bitcoin ambayo watu wanao kwenye kupurchase kile kitu na scarcity ambayo inaongezeka In imminent after approval.
Yeah.
Yani kwamba it will take almost like few days or weeks until halving itokee.
Na kitu kimoja ambacho labda nikwambie tu kwamba what I love about Bitcoin ni kwamba gold zikiwa zinahitajika tutaenda talarua ardhi huku watachimbua, yani watazisaka ziliko kuweza kufit nini demand. Lakini gold, I mean Bitcoin production yake it is injected in a blockchain, kwamba protocol yake ni kwamba kila muamala ukifanywa, I mean kila block ya transaction 2000 ikifungwa, Bitcoin 3.12 regardless the demand haiwezi kubadilika.
Hicho ndo
Hicho kitu ambacho ndo maana naona kabisa watu wa uchumi kwenye nchi tofauti tofauti ni muda wa kufungua macho na kuangalia is there a necessity ya wao kufanya backing ya currency zao kwenye Bitcoin instead of gold.
Unajua kuna kitu umekiongea hapo imenichekesha sana. Yaani kwamba unajua watu wako tunaamini kwamba katika vitu ambavyo vina inflation ndogo ni gold kwa sababu gold is rare. Lakini of course gold is there, guys. You can go somewhere and find a mine ambao ilikuwa haifahamiki kupata gold.
Yeah, it's there.
Lakini in Bitcoin there is no other way ya kutafuta Bitcoin nyingine until
Zaidi ya ku verify transactions.
Halafu ubaya sasa au uzuri mwingine wa yani mi sijui Satoshi alikuwa anafikiria kitu gani kutengeneza Bitcoin.
That guy was genius.
He was genius.
I don't think he was a single person actually.
Yeah, of course they say it's a group or it's a, lakini cha ajabu ni kwamba hivi, unajua wanataka kuna ile mining difficulty. Mining difficulty inaendelea mbele always.
It's increasing as time goes.
Yeah, I was thinking of creating something on Bitcoin mining kwa sababu najua watu wengi wanachukulia kitu simple sana. Kwa sababu
Watu wanasema na mine Bitcoin bwana.
Yeah, lakini uhalisia wa mining kwa saizi unakoelekea. Unajua Yeah, I was thinking of this.
Too difficult.
Kuna watu ambao saizi wanafanya collaborative mining kwamba inakuwa ni watu ambao ni ma whales wenye pesa zao wanafungua the mining industry moja hapa wana mine Bitcoin kwa ukubwa sana, lakini kwa kutumia vifaa vingi ili waweze kushinda ile reward. Lakini Bitcoin, like they knew this before it was created. Wanafanya mining difficulty kwamba hivi itafika kipindi ambacho if 60 people, wealthy people build mining farm moja hapa kubwa sana ambayo itakuweza kumine Bitcoin very competitive, do you know what will happen to them? Wanakuwa wanapata hasara mwisho wa siku, kwa sababu mining reward inapungua, mining difficulty inaongezeka. Kwa maana hivi nyinyi mkifanya input ya milioni 5 mnapata 700,000, is a loss. Kwa hiyo kinachotokea ni kitu gani? You have to decentralize, you have to think of a new technology to mine. Umeona kwa zamani kati Bitcoin inaanza kumainiwa ilikuwa ni simple, mtu atoe kompyuta yake na nini.
Simu sana sana hizi iPhone.
Lakini kwa sababu ile pale inakuwa inapatia watu nguvu, watu ambao wana pesa nyingi, hiyo ina bring to centralization kwamba hivi those people with power wanaweza kawa na maintain blockchain network nzima.
Wataweza kumine.
Sasa ku prevent ile 51% attack, wanaongeza yani blockchain yenyewe automatically inajiadapt ile mfumo, inaongeza mining difficulty, computer zinakuwa zinazify. So you have to build a expensive machine, a faster machine to mine more better, si ndivyo?
Yes.
As you do that again, value ya Bitcoin unapata inazidi kupungua. So you have to, again to decentralize. Mtu na wengi kila mmoja kivyake vyake mine. Sasa hiyo pia inaongeza decentralize, which is the strength of Bitcoin.
Decision power.
Yani it's something which is very clutch na kitu ambacho kitapelekea Bitcoin iweze kuwa, sijui nisemaje.
Untouchable.
Yeah, watu sasa na wanahama kutumia umeme, wanaenda kwenye renewable energy.
Untouchable.
Ama naye waambie wafanye vile. Una maintain cost kwamba niweke solar nyingi ili nisitumie umeme mwingi zaidi. You do that, mnaweka hela nyingi, unapata hela kidogo, you have to segregate, mtaachana, mtaachana, mtaachana. Baadaye kila mmoja utashangaa kila mmoja na mine Bitcoin kwa kutumia teknolojia ya tofauti sana, unatumia graphics card expensive sana, lakini you have to be alone ili maintain profit na nini na expenditures of mine Bitcoin. So it's something which is very amazing na natumaini hii ndio itakuwa ni njia pekee ambayo itafanya Bitcoin iweze kuelevate more and more and more and more to the point kwamba kila mmoja anaona hiki ni sehemu ya kwenda kununua. Nothing else.
Sawa sawa. Thank you very much for your input. Actually, tunashukuru kwa kufuatilia kipindi chetu. We always say if you want to get to know better kuhusu investment za digital, especially crypto, you have to stay on top of the industry that you are dealing with. So we are trying to bring you the simplified information. Kwa kama ulikuwa hujui ETF inafanyaje kazi, kwa nini inafanya vitu vikapanda bei, coins zimekuwa na muhemko, trend imekuwa kubwa, basi this is the reason behind kwamba tunaamini ETF itarahisisha wale watu ambao wanapenda kutumia third party kuweza kuinvest kwenye vitu tofauti tofauti, then here is the chance. Na pia adoption level itaongezeka, demand itaongezeka, scarcity as normal. Unajua Bitcoin hauwezi kuiongeza kutokana na uhitaji. Bitcoin yenyewe ina protocol yake ya uchimbaji, kwa hiyo level yake ya ugumu inazidi kuongezeka. So ladies and gentlemen, we are thankful for having us here. Make sure you keep on subscribing to our channels and keep on following us. And if you have a question, we have our forum in Dienacademy. Just go and open your account there. Without forgetting, just go to your Play Store and Apple Store, download Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet nzuri sana ambazo zitakupatia huduma za DeFi katika mfumo wa CeFi, yani tunaita ni hybrid Wallet ambayo ina huduma nyingi sana, na kwa Tanzania hapo unaweza ukafika kwenye ofisi zetu Ubungo Plaza floor ya kwanza. Utafika hapa, unaweza ukapata maelezo tunafanya kitu gani kwa ajili ya kuelekezana kuhusu hivi vitu, lakini pia bila kusahau unaweza ukabook appointment kwa ajili ya session tofauti tofauti, lakini pia unaweza ukaingia kwenye website yetu ukabook masomo kupitia online. Do you have anything else to speak before we close up the session, please?
Ah, no. Hapa ni kwamba tu as long as we have time, we are still waiting for halving to happen and the prices are not so high. Jitahidi umiliki something on any kind of crypto that you want to buy. Ila don't go there blindly. Njoo Diena, ujifunze, uliza, unapata kitu, unafanya fanyaje. Education is a key. Then baada ya hapo experience market na sisi. Whatever we have said here is nothing kama hutaki practice, kama hutakiona. So after you see this, utapata experience moja ambayo iko very physical. Maana umeona mwenyewe na umetumia Bitcoin, umeona imepanda kupitia halving, then keep learning. Usikariri kwamba hii ndio trend ya maisha ya Bitcoin kila siku, hapana. There is a lot to learn, lakini baada ya hapo, yeah, this is it, guys.
So thank you very much. It was your lovely boys, Tris Magno and Smart Easy. See you next time, and don't forget to keep on following us to get more updates. Ciao.
Yeah.